Karibuni ndugu wanahabari, tunawashukuru kwa kuja, lakini tuseme zoezi letu la leo ni zoezi la kuwashukuru sana sana wadau wetu ambao wamekubaliana kuungana nasi kwenye kuhakikisha kwamba Mbeya Tulia Marathon mwaka 2018 inafanya vizuri, inafikia malengo yake ya kuboresha miundombinu ya elimu na afya. Hapa tunao wadau wetu watapata fursa ya kuzungumza mawili matatu, lakini sisi kama Tulia Trust tumeamua tuwaite leo kabla hata ya hilo tukio lenyewe ambalo tutafanya tarehe 6 mwezi wa 5 2018, ili tuweze kuwashukuru, ili wao watakapokuja kukimbia basi tunaweza kuacha na wakati huo. Lakini tunawashukuru sana sana, na pia kuambia umma kwamba zoezi zima la maandalizi ya Mbeya Tulia Marathon yako vizuri, na kama mnavyoona wadau wetu wako hapa, na sisi tuchukue fursa hii kwa sababu bado wiki moja kufikia hayo mashindano, tuwaombe wadau wengine waendelee kujitokeza, lakini pia wananchi wajitokeze kwa wingi zaidi ili kuungana na sisi pamoja na hawa wadau kuhakikisha kwamba tunaweza kuboresha miundombinu ya elimu na afya katika nchi yetu ili watoto wetu wasome vizuri. Lakini pia kwenye eneo la afya tunapenda kujikita kwenye eneo la afya ya mama na mtoto. Tungependa pia kuboresha hayo maeneo. Kwa hiyo hii ni fursa kwa Mtanzania, hii ni fursa kwa umma wote kuweza kushiriki nasi katika kuhakikisha tunaboresha miundombinu ya elimu na afya. Kwa namna ya kipekee ni wataje wadau wetu wakubwa. Wadau tunao wengi, lakini leo tumepata fursa ya kuwepo na wadau wetu wakubwa kabisa. Tunao Mantra Tanzania ambaye atapata fursa ya kuzungumza nasi. Tunao Modewage Foundation ambao atapata fursa ya kuzungumza na sisi. Tunao Tatu Mzuka ambao na wenyewe wameungana na sisi katika ile zoezi zima. Tunao pia Dem Electrics ambao wako pamoja na sisi. Kwa hiyo tumewaita leo hapa ili tuweze kuwashukuru mbele ya ninyi wanahabari, ili muweze kuhabarisha umma kuhusu mambo mazuri wanaoyafanya wadau hawa katika kuhakikisha miundombinu ya elimu na afya inaboreka.
Nne ambazo zimeunganisha ili kuweza kutengeneza Dem Group. Kuna Dem Electrics Tanzania Limited, kuna Dem Elevators Limited, kuna Skyline Tanzania Limited na kuna kampuni nyingine ambazo ni ndogo ndogo zinazounda Dem Group. Dem, mimi ni mkurugenzi mkuu wa Dem Elevators Limited. Hiyo ni kampuni ambayo inahusika na uagizaji na ufungaji na kuweza kuservice lifti za kampuni inaitwa Otis. Otis ni kampuni ya Ufaransa. Katika lifti ni zile ambazo zinakwenda kwenye majumba. Sasa sio kafikiri nani kwenye majumba kama hizi ambazo umepanda, hizo ndo elevators, lift. Kwa hiyo ndo tunashuka nazo. Sisi wenyewe tumependa kuungana na mwenzetu kwa sababu swala la mtu kuingia swala la elimu hasa katika Tanzania inakuwa ni tatizo kubwa. Mtu yeyote ambaye anaweza kusaidia watu katika swala la elimu huwezi kumwacha hivi hivi. Sisi tumependezwa katika swala hilo. Lakini vile vile hata swala la kina mama. Kina mama wengi kwa kweli wanafariki pasipokuwa na sababu, kwa sababu ya kukosa huduma tu ya kitu kidogo kidogo tu, hela ndogo ndogo tu inafanya mama aweze kufariki wakati wa kujifungua au wakati ameshajifungua. Kwa hiyo ndio maana sisi wenyewe tumeweza kumuunga mkono, kwa sababu kampuni zote duniani huwa zinalenga kwa mwanadamu, na mwanadamu ni huyu, mwanadamu ndo sisi. Lakini swala la elimu linakuwa namba moja, kwa sababu watu wote ambao tuko hapa tupo kwa sababu ya elimu. Hakuna mtu ambaye amekuja hapa kwamba hajapitia elimu. Kwa hiyo ni vizuri kabisa kumuunga mkono wakati wote ule kwa unapoongea swala la elimu, hasa swala la elimu. Kwa hiyo mheshimiwa, sisi tutakuwepo. Tumeshajipanga vizuri. Jumamosi tumeshajipanga vizuri. Tutakuwa na watu wengi tu. Sisi unajua kampuni yetu ina watu mbalimbali, makampuni nimeyataja hayo. Kwa hiyo kila kampuni itakuwa na wawakilishi wa kutosha tu. Tena tunachukua na wale ambao wakimbiaji wazuri. Kuna vijana wengi wazuri ambao wanajua kwamba ni mkimbiaji, kwa hiyo wengi wanategemea washindane na wewe hasa. Kwa hiyo tumejipanga vizuri, ila kwa kweli tunashukuru sana, tunaomba uendelee vizuri. Sisi tutaendelea kuunga mkono wakati wote ule. Mimi nasema asanteni.
Usipitwe na kila kinachotokea Tanzania. Download app ya Global Publishers sasa.